Naitwa Shauri Selenda, afisa mwandikishaji wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura pamoja na uchaguzi mkuu wa serikali wa 2025 Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo. Na leo hii tumekuwa na mafunzo kwa ngazi ya jimbo kwa ajili ya kuwafundisha watendaji wetu wa kata zetu 11 pamoja na maafisa uandikishaji wasaidizi. Na mafunzo haya yameanza tangu asubuhi, yataendelea leo mpaka siku ya kesho. Tunaamini wakitoka hapa watakuwa wameiva kabisa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wale walioko chini kwenye ngazi ya kata na kuhakikisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linafanyika kwa weledi na kwa umakini mkubwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa nitumie pia fursa hii kuwaasa na kuwatangazia wananchi wenzangu kwamba zoezi hili la uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa mwaka 2025 kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani, kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilivyotangaza ni tarehe 13 mwezi huu wa pili 2025, na zoezi hili ni muda mfupi tu wa siku 7. Kwa hiyo tujiandae na tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi, na mambo makubwa yatakayofanyika ni kuweza kuandikisha wapiga kura wapya, kuboresha taarifa za wapiga kura wa zamani, lakini pia na kuhamisha wale wapiga kura ambao taarifa zao zilikuwa maeneo mengine, lakini sasa hivi wamehamia kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo na watatumia halmashauri hii kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Lakini pia wale wapiga kura ambao hawana sifa kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilivyotoa, ni wale ambao wengine wamefariki, wengine wamekosa sifa kwa maana ya zile zilizotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama mambo ya kukana uraia na mambo mengine. Lakini tunaamini kuna wengine ambao wamefariki kwa kipindi tulipopiga kura uchaguzi uliopita na uchaguzi huu. Kwa hiyo hao tume imeweza kuelekeza kutoa taratibu ya namna ya kuondoa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini hao wengine watajiandikisha, na wale ambao wamehamia kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kutoka maeneo mengine ni muda wao sasa kuboresha taarifa zao ili kuhakikisha kwamba wanapata sifa ya kupiga kura wakiwa ndani ya halmashauri hii kwa lengo la kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo na jimbo la Bagamoyo kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote kwenye vitongoji vyetu vyote 167. Kwa hiyo kuna vituo vya kuboresha daftari la wapiga kura kwenye kila eneo, na vituo hivi vimeshatolewa kwenye matangazo, lakini magari ya matangazo likiwemo gari letu la matangazo la halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo litapita kwenye kila kata na kila kitongoji kuhakikisha tunawatangazia wananchi wote wenye sifa waweze kujitokeza kwa ajili ya kuandikisha pamoja na kuboresha taarifa zao.